Kutoka kaunti ya Bungoma, kijiji cha Milo, alizaliwa binti huyu mrembo kisura mwenye shepu ambaye hata ubwabwa kumtoka shingoni mwake, anayefahamika kwa jina lake kama Swin Arama. Alizaliwa katika familia ya watoto 10 akiwa msichana wa kwanza mwanambee kwenye familia yao. Tangu mtoto mchanga kindakindaki, maisha hayakuwa marahisi kwake, maana mama yake alioleka kama bibi wa nne na baba yake, na isitoshe mama yake hakufanikiwa kuishi na baba yake, jambo ambalo lilimfanya yeye kulelewa na mama yake wa kambo. Na kwa kweli maisha hayakuwa marahisi mikononi mwa mama yake wa kambo. Maisha hayakuwa marahisi kwake hakika, lakini aliweza kuyavumilia yote na kujitahidi maishani mwake. Baada ya kumaliza kidato chake cha nne, alienda mjini kutafuta riziki yake ya maisha ili kuweza kuwasaidia wazazi wake na hata wale wadogo wake. Ndoto zake alizonazo ni kuwa mfanyabiashara maarufu si tu kwenye taifa letu la Kenya ila hata katika bara mzima la Afrika. Leo hii anafanya biashara zake mjini Nairobi. Mungu amemsaidia kuweka biashara zake huku akiwa single mom, mama ya msichana mmoja anayejitahidi sana kung'ang'ana maishani ili kukimu mahitaji yake na hasa mahitaji ya familia zake. Nisikilize Swin Arama kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana. Kutoka kwetu tunaitambua ile kazi unaifanya. Ombi letu kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu unapong'ang'ana maishani, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Nisikilize Arama, kutoka kwetu tunakupenda sana. Ombi letu kwa Mwenyezi Mungu akusaidie ndoto zako zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi Posiko Afrika, pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda.